We, sikia bana, mambo vipi Tanzania? Na imani kabisa uko poa. Karibu tena hapa kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, na leo tutazungumzia kuhusiana na Patten pamoja na Sanjent ambayo imekuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikasema leo tuilete hapa kwenye Business Battle, lakini mwanangu, nikwambie kitu, kuwa msumbufu kwenye baadhi ya fursa. Unajua kuna milango ukigonga mara moja huwa haifunguki, inatakiwa ugonge mara nyingi ili uweze kusikika kama kweli unagonga na una njaa. Onesha njaa kwenye kitu ambacho unataka kukipata, onesha njaa, onesha kwamba una kiu ya kupata hicho kitu, au sio bana? Lakini leo nimewaleta kwenu Sanjent pamoja na Patten. Bana, wamekuwa ni madogo ambao wanazungumziwa sana sana sana. Nikasema niwalete kwako hapa kwenye Business Battle. Unawaonaje? Jicho lako linawaonaje hawa machalii? Wana uwezo wa kwenda umbali mrefu au watapita kama wanavyopita watu wengine maarufu kama walivyopita kina PL Liquid? Wamepita watu wengi sana hapa. Kuna kina Zuena wamepita, wakapita na Upepo, wamepita watu wengi sana. So na hawa machalii wanazungumziwa kila kona, kila kona. So unaona upepo wao umekaaje? Kuna biashara wanaweza wakafanya kitu au ndio hivyo, baada ya muda watatumiwa afu watapotea. Nilitaka kuona wewe unaliongeleaje hili jambo, lakini mimi kama kawaida nitatoa mtazamo wangu kuhusiana na hawa vijana wawili ambao leo wamekuwa ni headline kwenye muziki wa Bongo Flava, hususan kwenye upande wa Singeli. Kwanza tukianzia kwanza kwenye Singeli. Singeli imekuwa ni mziki ambao sasa hivi vijana wanapata nafasi. Hapa juzi kati kuna mshikaji wangu tulikuwa tunaongea naye kuhusiana na game, hususan game ya Kigoma kwamba imestuck, yani watu wanashindwa kupanda. Tukaona interview moja kutoka kwenye media kubwa kabisa ya Millard Ayo, tukaona washikaji wakiwa wanalalamika kwamba hawapewi support, hawapewi nini. Lakini sasa hivi kwenye Singeli vijana wanapata nafasi. Kuna kina Combat, kuna kina Sanjent, kuna hao kina Patten, wako vijana wengi wanapiga miziki yao na inaenda vizuri sana. So tunaweza tukasema kwamba Singeli imeweza kuipindua amapiano baada ya watu walikuwa wanahangaika kwamba ni nini, kwa sababu piano imekaa kwa muda mrefu sana, imeweza kuchukua nafasi kwa muda mrefu. Kila mtu akitaka kufanya hit lazima afanye piano, lakini sasa hivi upepo kama umechange hivi, kama unaona yani upepo kama umechange sasa hivi, watu wanaokuja ni watu wa Singeli. Tukiangalia vijana wanaofanya Bongo Flava hawapati hizo nafasi. Sasa hivi tuna masuperstar kuna Singeli na unaona wanapanda mandege, wanapiga mashow, wanafanya nini. Kuna kina DJ Mushizo wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo watu Bongo Flava wanatakiwa wajifunze nini kufuatia hichi kitu ambacho kinaendelea. Mimi kwangu naweza nikasema kwamba Singeli imeweza kupindua muziki wa mapiano. Sasa hivi kinachosikilizika sasa hivi ni Singeli na ni jambo kubwa sana ambaye aliupa support kuanzia mwanzo. Sisi tunaweza tukasema ni Majizo, lakini kuna watu wanasema Kicheko Mtata ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kuwainua hawa vijana wa Singeli kuwaleta hapa mpaka leo hii wanakuwa sasa wanaenda kwenye biashara kutoka kuwa Singeli ni mziki ambao ni wa kudundana, kuibiana, kuchomana mavitu, kufanya nini. So leo unakuwa muziki wa biashara. So tukija kuna issue ya hawa machali, hawa madogo wako kwenye spotlight, yani watu wanawaangalia, media zinawaangalia, wanazungumziwa, wakienda huku wanapata interview ili watu wapate content na vitu vingine kama hivyo. So ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri hawa vijana wawili, labda ukikutana nao unaweza ukawaambia nini? Kitu cha kwanza ambacho mimi naweza kuwashauri, mimi kama mimi, na wewe natamani nione comment yako inasemaje kupitia hawa vijana wawili ambao leo tuko nao hapa kwenye Business Battle. Na lengo la Business Battle ni kuchambua mambo kutoka kwenye level ya kawaida, lakini tuyaweke kwenye biashara. Tunawaonaje hawa? Wanaweza wakaenda pale ambapo Wanatakiwa kwenda au watapita na upepo kama wanavyopita baadhi ya watu wengine maarufu. Lakini kwa mtazamo wangu, jinsi ninavyoona, kwanza hii mipishano yao inaweza ikawa ni kitu kizuri kwa wote wawili. So huyu hapa sasa hivi nimeona anaanza kuimba nyimbo ya hii ya Afande anaimba, lakini ilikuwa ni time yake yeye kuonesha kwamba yeye ana uwezo mkubwa wa kufanya zaidi, aachie ngoma ambayo inaweza ikaficha hii Afande. Japo Afande imekuwa kubwa sana baada ya Zuchu kuingilia kati ili pambano, na limekuwa la moto na watu wanamchukulia yule dogo mwingine kwamba labda alikuwa na roho mbaya na nini, lakini huenda sio yeye. Nyuma yake wale watu ambao walikuwa wanapambania hawa machali waende, ndio huwa wanaangalia labda huyu alikuwa amezubaa, alikuwa labda amezubaa achangamki, huyu mwingine amechangamka, kwa sababu mnapokuwa mna mtu anawasimamia, yeye ndio anaona biashara ni nani. Labda huyu anaweza akawa biashara zaidi, lakini huyu ameonekana ni biashara zaidi. Sio kwamba eti waanze kumsakama huyu dogo mwingine kwamba ana roho mbaya sijui nini. Hapana, biashara ni ubepari, hakuna kuoneana huruma. Kwa hiyo watu wanachukuliaga tu, linapokuja swala la biashara sehemu, lazima ujitahidi kuondoa huruma kwenye maisha yako. Ukipeleka huruma mbele kwenye biashara, amini kwamba utakuwa unachezea hasara kila kukicha. Kwa hiyo kinachoendelea mimi naona ni safi, na sio kwamba huyu dogo mwingine Sergeant kwamba ana roho mbaya, hapana. Kwamba huyu Patten ndio ana roho nzuri, hapana. Yaani wote ni vijana ambao walikuwa wanajitafuta, sema tu upepo umeenda kwa huyu Patten baada ya Zuchu kupenda ile ngoma yake na kufanya vizuri hivyo. Lakini mimi naona wote ni vijana ambao wana uwezo mzuri, na huyu hapa ambaye sasa hivi ambaye hajafanya na Zuchu ni time yake ya kuonesha watu, kwa sababu watu wanamfuatilia. Kwa sababu wanapokuwa wanamfuatilia huyu, wanavyompa promotion, na huyu pia wanamfuatilia anafanya nini. Ilikuwa ni time yake ya kuingia studio, au kama ana mawe makali aweze kuachia, aoneshe kwamba yeye ni nani. Biashara iko hapo, apambane, yani asitie unyonge, asife moyo, kwa sababu biashara ni ubepari, hakuna kuoneana huruma. Kuna msanii mmoja mkubwa wa hip hop aliwahi kuongea hivyo, Nikki Mbishi, au sio bana? Kwa hiyo wachangamke, wanaonwa, wanatazamwa, wafanye vizuri, ni time yao. Pia wanaweza wakajikuta wamepata endorsement mbalimbali, kwa sababu ukiongelea Patten na Sergeant sasa hivi ni watu ambao wanazungumziwa na wanazungumzika, wanazungumziwa na wanazungumzika. Kwa hiyo ni wao sasa kuamka, wafanyabiashara mbalimbali kuamka, kuwatumia, kwa sababu leo labda Sergeant akionekana yuko hapa Thejinnaz platform, kila mtu anaweza akaanza kuifuatilia, labda ameongea nini, amefanya nini. Kwa hiyo ni biashara sasa hivi zimehamia mtandaoni, watu wawatumie pia kama fursa ili kuweza kupeleka biashara zao mbele zaidi. Wanazungumziwa sana, ni muda wao wapate madili, waweze kuzikomboa familia zao, wasitumike tu kuwanyonya na kuwaumiza hawa vijana, kwa sababu wanaweza wakawa wanatoka kwenye mazingira magumu sana, wanaweza wakawa wanatoka kwenye maisha magumu sana, ndio wanajitafuta. Lakini kuna watu tunavyosema kama hivyo biashara ni ubepari, wanaweza wakaingilia kati na kuwanyonya. Wakishamaliza kuwanyonya wanawatupilia mbali, vijana wanaenda kuhangaika, lakini wakati walikuwa wamepata nafasi nzuri sana. Wote wawili wana nafasi nzuri sana, sio hata huyo mmoja ambaye amedondoka kwenye mikono ya Zuchu na vitu vingine kama hivyo. Wote wana nafasi nzuri sana, watu wasiwanyonye, watu wawatie moyo wote waende. Bado ni vijana wadogo, wanapambana, wanataka kubadilisha maisha ya kwao na muziki wa Tanzania nzima. Kwa hiyo kinachoendelea ni ukombozi au mapinduzi makubwa sana, kwa sababu leo tunavyoongelea hatusikii tena piano sana, tunasikia singeli na watu wana vibe, na mziki wa singeli umeanza kupendwa pia na wanawake wengi sana, masista du wengi sana wanasikiliza sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa wale waliopambania kuanzia mwanzo. Sasa tunaanza kuiona njia. Mziki wetu ni upi? Tunaweza tukasema mziki wetu ni singeli, na tuondoke nao, ni sound ambayo inaweza ikaenda kufanya vizuri sana.
Lakini ukija tena kuongelea kwa swala la Zuchu, watu wanasema Zuchu labda amefanya kitu kizuri sana kumuona huyu Paten na kumshika mkono kwa sababu wale wenzake walikuwa wamemwacha. So mimi naweza kusema kitu kimoja, sio kwamba Zuchu anamsaidia, lakini pale wanasaidiana. Ile ni win-win situation. Ye mwenyewe kaona kwamba hii ngoma ni ngoma, ndio maana ameweza kushiriki mule. Kwa nini hajashiriki kwenye ngoma nyingine? Kwa kile kitu ni faida kwa pande zote mbili. Ni faida kwa Zuchu, lakini ni faida kwa huyu Paten. Lakini inaweza ikawa faida sana kwa Zuchu kuliko hata huyu Paten. Baada ya hapo kuna nini? Baada ya hii ngoma ya Afande kuna nini? Ataendelea kushikwa mkono na Wasafi kwa sababu ile tagi Zuchu ni msanii kutoka Wasafi. Sidhani kwamba anaweza akashirikiana na mtu bila management yake kujua. Sidhani kama kuna kitu cha hivyo, kwa sababu yuko chini ya management. Kila kinachofanyika lazima kiwe kimepita kwamba kuna mtu anatakiwa kufanyiwa collab, kuna mtu anatakiwa kufanya naye collab. Kwa hiyo vile vitu vinaenda kiofisi, vinaenda kimanagement. Sidhani kwamba imetokea tu, hata kama alipenda, lakini lazima aliipeleka ile ngoma kwenye uongozi, uongozi ukakubali. So baada ya hapo tunamuona Zuchu mbele, lakini hichi kitu kiko chini ya Wasafi wote. Sidhani anaweza akawa amekiona Zuchu, lakini kipo chini ya Wasafi wote. Ile management ya muziki ambayo inasimamia muziki labda wa Zuchu ndio wanasimamia hichi kitu, kwa sababu wameona kina advantage pia kwao. Kingekuwa hakina faida wala tusingemuona Zuchu, kwa sababu Zuchu anasimamiwa na watu. Kwa watu wanapomsifia Zuchu, wasifie pia management yake kwa kumuona kijana kama huyu na kuweza kushirikiana na msanii mkubwa kama Zuchu na kijana kuweza kwenda na anapanda matamasha makubwa kama tamasha la juzi ambalo Majizo ameweza kuonesha ukubwa wake kwenye masuala mazima ya sound na vitu vingine kama hivyo. So vijana kama hawa waendelee kusapotiwa, waendelee kutiwa moyo ili tuweze kubadilisha maisha ya vijana wengi sana ambao wanapambana. So yangu ni hayo tu, wasinyonywe, waendelee kusapotiwa hata baada ya Afande, baada ya ngoma hizi ambazo, baada ya hii headline ambayo inaendelea, baada ya vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa hawa vijana, wasiachwe, waendelee kuwapa support ili wabadilishe maisha yao, wasigombane tena kisa nguo na mambo mengine ambayo sio ya msingi, kwa sababu story ni nguo, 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 sijui nini. Isiwepo hiyo kitu kwenye game. Lakini shout out sana, Singeli inafanya vizuri sasa hivi. Bongo Flava kidogo imepoa, lakini sio mbaya, bado wote tuko kwenye hii industry, tuendelee kupeana support. Wakienda Singeli tunawapa support, wakienda Bongo Flava wanapewa support. Bana, yangu ni hayo tu, lakini nitaka nikwambie kitu kimoja. Kuna hawa watu wanaitwa Wabige Phone Accessories. Hawa ni moja kati ya watu ambao wanaweza kukupatia vifaa vya simu kwa gharama nafuu sana, au sio? Ukiwa popote pale Tanzania. Cha kufanya, chukua namba yao ni 0714 12 10 02. Hebu wapigie, then waambie unataka nini, watakupa kile unachokihitaji kwa gharama nafuu sana, bei fulani kama za China. Hivyo mimi ninavyokuambia. Bana, mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform.